Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimeandalia upishi wa kutengeneza pilau ya samaki anayeitwa jodari. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Na mahitaji yetu ya pilau yatakuwa kama hayo hapo katika video. Viazi nimepima viwili vikubwa. Pia utahitaji biriani masala kijiko chakula, dania ya unga kijiko kimoja chakula, garam masala kijiko kimoja chakula na chumvi utapima kiasi chako. Pia utahitaji kitunguu saumu na tangawizi kilichopondwa pamoja, tomato moja uliyokata vipande vidogo vidogo, vitunguu nimekata viwili vikubwa slice kama hizo hapo. Na pia utahitaji na samaki aliyekaangwa kama huyo hapo katika video. Nimepima samaki nusu. Pia utahitaji na mchele nusu. Mie nimetumia mchele wa Fatma, huku Kenya tunaita Fatma. Na pia utahitaji na mafuta ya kula robo kikombe. Utabandika sufuria yako jikoni na ikishapata moto utaendelea na kuweka mafuta yako ya kula. Utayawacha mafuta yako yapate moto kiasi, kisha utaendelea na kuweka vitunguu vyako na utavikaanga vitunguu vyako mpaka viwe golden brown. Na baada ya kuanza kuona vitunguu vyako vimekuwa golden brown, utaendelea na kuweka kitunguu saumu na tangawizi ulichokiponda pamoja, na utachanganya vizuri mpaka kitunguu saumu na tangawizi kipate kupikika vizuri. Basi baada ya kuchanganya mchanganyiko wako vizuri, utafuatilia na kuweka spices zako pamoja na chumvi, na utachanganya tena vizuri kama hivyo mnavyoona hapo. Na baada ya kuchanganya vizuri, utaendelea na kuweka tomato zako, na utaziacha tomato zako mpaka zianze kuvurujika ama tuseme kuiva vizuri. Na baada ya tomato zako kuvurujika, utaendelea na kuweka maji. Nimepima glasi mbili ambao maji yenyewe yatakuwa ni nusu lita. Changanya tena vizuri na utaufinika mchanganyiko wako ili upate kutokota kiasi cha dakika 15. Basi na baada ya dakika 15 maji yako yatakuwa yameanza kuchemka kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utafuatilia na kuweka mchele wako pamoja na viazi. Na baada ya kuweka mchele wako, utauacha mchele wako mpaka uanze kuiva. Utaufinika tena mchanganyiko wako ili upate kutokota. Basi na baada ya mchanganyiko wako kuanza kutokota, utafungua na utaanza kukoroga mchanganyiko wako, na uwe makini sana hapo katika kukoroga mchele wako ili mchele usivunjike. Utauacha mchele wako mpaka uanze kupungua maji kiasi, na baada ya kupungua maji utafuatilia na kuweka samaki wako. Ukiwaeka samaki mwanzoni, kwani samaki wako watavurujika na pilau yako haitakuwa na ladha nzuri. Changanya tena vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya vizuri, basi utaendelea na kuviweka viazi vyako vizuri pamoja na samaki wako. Yani kila vitu vyote viwe chini kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kufanya hivyo, basi utaupunguza moto wako na utaacha pilau yako ipikike katika moto mdogo mdogo kiasi cha dakika 10 mpaka 15 au hata nusu saa. Basi na baada ya nusu saa pilau yetu inakuwa imeshakuwa tayari kama mnavyoona, mashallah inavutia vizuri. Na ni pilau hii ni tamu na ni tamu sana na ni rahisi kabisa kutengeneza wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Andaa pilau yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na ipo tayari kuliwa. Unaweza ukatolea kwa kachumbari ama kwa pilipili uipendao ya ndimu ama ya maembe ama yoyote ile nyingine. Pia unaweza ukatolea kwa ndizi. Hope mumeipenda video yangu hii na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.